There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good people. We. Hey, my good people. Mambo imechacha, mambo imechemuka, ndio kuna waka sasa. Kama kulikuwa kumewaka hapo kitambo, sasa kumewaka, kukawaka mpaka kukawa chifu, bado tukuja kukusanywa. OCS anajua sheria vizuri kabisa, lakini anataka kupindapinda tu, anataka kutoroka toroka tu, manake anajua already kisha mramba. Hiyo ni kitu chenye anajua, hata yeye anajua already kimemramba, lakini ni vile hataki kukubali kwa sababu bado lazima ajitie nguvu, lazima ajikaze. Lakini the fact remains that hata yeye anajua kile chenye anaitiwa, despite kukaa kukoroga eti si angalau munibrief kidogo, eti munibrief nijue ni nini mnaniitia. Nonsense. Anabriefiwa wapi? Ili anajua everything. Manake amepigiwa na namba ya Senior Dave na ameiona. The moment ameona namba ya Senior Dave, eti ni jamaa wa IPOA anaongea na yeye, what came into your mind? Wewe OCS, unless akili yako imekanyagwa, ndio tuambie hakuna kitu ilikuja kwa akili yako. It was even coming to arrest that gaidi. It sasa Senior Dave ndiye gaidi. Hey. Huyu wacha tu afike kwa police station. Manake mimi nimependa sana akili ya huyu Dennis. Maana anajua hapa ni kwa nyumba ya mtu. Hawezi akaingia huko akamshika huko ama akamfanyia anything bad inside his house. Hiyo nayo Officer Dennis anajua vizuri sana. Na ukijua hivyo ndio manake kama ulikuwa unaangalia video zangu tangu mapema, wakati nilikuwa nimeshikwa na hasira kabisa, nikasema sasa hapa Senior Dave anafaa apepe sheria mkononi mwake, kama ni kuua auwe mtu, ndio hii mambo iishe. Nilikuwa nimeambia Senior Dave, you just wait. OCS na Kibeti wakimbie penye wanakimbianga kuja kwako bila break. Ukishawakuta wako ndani kwa nyumba yako, make sure you finish them there, ndani ya nyumba yako. Hapo hakuna kesi. Maana wewe utasema ni wezi. Hujui kama ni OCS alikuwa ni mwizi. Uliona mwizi amekuja kuiba, wewe alikuwa anataka kukupiga, wewe ukajiokoa. In the process ya kujiokoa akaisha. And that is it. Atatoka wapi akuje kuulizwa wewe ulienda wapi, ulienda kutafuta nini kwa nyumba ya watu? Na hiyo kesi inaisha. So my people, mimi nimeona ile linyumba. By the way, hiyo ndio kitu ambacho nataka tuzungumzie hapa. Kabla hatujaanza, kama hujasubscribe kwa Manya Media, jameni, piga hiyo subscription, piga like pia, na una share hii video, no problem, you just share. My people, nimeona nyumba kabisa imejaa. Yaani unajua kuna nyumba zinakuanga nusu na kuna nyumba ambazo zimejaa. Ile imejaa. For sure that nyumba imejaa. Yaani imejaa kwa compound mzima na ni nyumba kubwa. Ai. Lakini there is something fishy about that house. Kuna kitu ambacho it's not working okay. Maana yule jamaa anasema ameinvest kwa hiyo nyumba for the last 20 years. How is that true? How is that true? It for the rest 20 years amekuwa akiinvest in that house. Huo ni ujanja. Hata kama alikuwa anafanya biashara chafu tangu hiyo kitambo, huwezi ukaniambia ni biashara yake amefanya mpaka akajenga hiyo nyumba kama hiyo. Na ile miaka yake, mimi nasikanisa mambo mingi sana. Ile miaka yake alisema ile siku yenye ameshikwa na Senior Dave, Huwezi kuniambia eti 20 years bado alikuwa anang'ang'ana, na alisema hiyo miaka kutoka nyuma kwa profession ya polisi ni only 5 years amekaa hapo. Haya, na kwa profession ya kuiba mbegu za wanaume naye amekaa let's say for some, hata kama ukiwekea mingi kabisa iwe 10, hiyo ni 15 years, uongeze miaka yake, haiwezi ikafika hiyo 20 years anasema, haiwezi. Na huwezi kuniambia for that small period of time mtu ameinvest na amejenga that house worth billions of money na plot yote included. Manake hapo ni town, si nyumbani kwake mahali ako na shamba. So that one confirms the fact that anataka kuwekelea eti studio ya Senior Dave ilikuwa inabeba bangi. Yeye wacha uone msako ipiwe kwa hiyo police station na hapa hata hapo kwake nyumbani. Huyu ni jamaa ameweka mapangi huko, ameinvest maheroin na nini, ndiye akapata hiyo pesa akaweza kuwa able kujenga that big house within that short period of time. Huwezi ukaniambia eti ni ile pesa ya mshahara ya polisi, hata kama wewe ni OCS. Hapo utakuwa tumedanganyana. Unless kuna pesa yenye ilikuwa imekuja ijenge police station. Jamaa hakujenga police station, akaenda kujenga kwake. Manake ukiangalia for sure that police station needs a lot of improvement. Inafaa kufanyiwa mambo mingi sana. Labda pesa ikakuja njia kama hiyo, jamaa akasikuona hiyo pesa yote na akaweka kwa mambo yake, akaenda kujenga nyumba yake nyumbani, ndio kukawa hivyo. Lakini there must be something behind that house. Ama unaweza ukapata OCS mwenyewe hata akaua mtu akamnyang'anya pesa akachanganya akachengia nyumba, ama akaua mtu akaenda na nyumba yake kabisa. Mimi huwa ninaona OCS sasa makosa mingi lazima nimwekele, manake yeye na Kibet ni kimoja. Makosa ya Kibet na makosa ya OCS asiachanangi mbali, siko tu marafiki hapo hapo. Kama ana confirm yeye ndiye amekuwa akituma Kibet kwa Senior Dave, that is already kitu chenye ameconfirm kimoja, ameconfirm na alijua the reason ambaye anatafutwa. Hata mngemwangalia hapo vizuri, alikuwa anajaribu kujipa tu nguvu, lakini uoga imemkonga yake yote. Hana amani, hana furaha, anajua kwangu kimenipata na kitaniramba. Na for sure mimi nacho nikafurahia na mngojea afike kwa police station, manake huko ndiye atapelekwa kama gari ya miraa. Kibet kisungu ilipotea, akabakia na kisungu moja tu, that is not me. Akichikana. Mi sasa nangojea nione OCS na yeye atakosa nini. OCS anaweza akapata kizungu ndio, lakini akajialia refu, akara refu, tukiona kwa kamera. Watu wangu, tuendelee kumwombea Officer Dennis, mambo iende poa, mambo iwe salama. Mbarikiwe watu wangu, tukutane on the next video. Na pia by the way, let me remind you something. Kuna hiyo video yenye nimetangulia kuweka hapo. That video about, title yake inasema Sex and Demonic Rituals Associated with George Ruto's Nganya Part 1. Bado Part 2 is coming. That video inaonyesha yale mambo kama yale ya kina Mavingumu venye wamefanya those rituals. That is a very prophetic and powerful video. Please have a look at it. Nimejaribu kueleza vizuri yule mwenye hakuwa anaelewa ni nini kilikuwa kimefanyika, ni nini kilikuwa kimeanza about that zile gari ambazo zimeweza kuzinduliwa na kijana wa Ruto. You will realize, you will know the truth.
Ili hata wewe mahali popote huko unaweza ukajua ili jambo si nzuri, unakwepa. Usije ukapatikana in the bracket. Manake kuna vitu nyingi saa hii zinafanyika, kuna some rituals lazima zitatolewa. Hiyo gari mtakuja kuniambia watu lazima watakufa so that they can pay the sacrifices. They must. So have a look at that video. Again, part 2 itakuja. Make sure you look, you leave a comment ili tujue, manake we are here kuendelea kuelimisha jamii. That is our work. We must teach the community ili watu wajue mahali tumefika na ni nini ambacho kinachoendelea. Mungu awabariki. Tukutane on the next video tukiwa tunanyoa OCS bila wembe, tunamnyoa na shoka. Mungu awabariki hata kama ako na kipara.